Tumekuwa tukisema mara nyingi mtoto ni wa mama, na nigeukie hapa Asia, miaka mingapi ile unakuta wanagogora wazazi, watoto wanasema mtoto wa kwangu, mtoto wa kwangu. Sheria inasema mtoto ikitokea baba na mama wameachana, mtoto anatakiwa akaeje na kwa sheria zipi?
Kutokana na sheria ambavyo inasema, sheria ya mtoto inayomlinda na kumtetea mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanywa marekebisho 2019, mtoto ni wa wazazi wote wawili, kwa sababu baba na mama wote wamechangia katika kupatikana kwa mtoto.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Swala linakuja, kwanza turudi nyuma kidogo.
Mm.
Mwenye wajibu wa kulea na kutunza mtoto ni wazazi wote wawili pia.
Mhm.
Lakini tukirudi kwenye sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama ilivyofanywa marekebisho 2010, inasema kwamba mwenye wajibu wa kumtunza na kumlea mtoto kifungu cha 129 ni baba.
Mm. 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 Mm.
Baba ana jukumu la kumtunza na kumlea mtoto,
Kivipi?
kwa sababu baba yeye ndo ana wajibu. Mama atakuwa anawajibika katika kumtunza na kumlea mtoto iwapo tu kuna mazingira ambayo yatamfanya mama yeye aendelee kumtunza na kumlea mtoto. Kwa mfano, baba labda amefariki, labda baba anaumwa, yuko hoi, yani mazingira yale ya kibinadamu ndio yatamfanya mama afanyaje, amtunze mtoto.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Namtunza mtoto. Mhm.
Kumtunza kwa maana ipi?
Mm.
Kumtunza kwa kumpa vile vitu vya msingi kama malazi, mavazi, elimu, matibabu, kumlinda na vitu vyote ambavyo mtoto anatakiwa kuwa navyo, mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo kama ambavyo swali lako umeuliza ni kwamba mtoto ni wa nani? Ni wa wazazi wote wawili, lakini ikatokea kukawa kuna migogoro.
Eh, eh, eh.
Labda mmeenda mahakamani, mmepeana talaka, au labda kuna mazingira ambayo hamkai pamoja, mmetengana.
Mm. Mm.
Tunarudi kwenye swala la mtoto.
Mhm.
Sheria inasema mtoto ambaye hajatimiza miaka 7, kuanzia umri wa 0 mpaka miaka 7, anatakiwa akae na mama yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuanzia hapo miaka 7 na kuendelea, mtoto anaweza akachukuliwa na baba yake na kuendelea.
Mm. Kuanzia miaka 8, 9 na kuendelea. Mhm.
Lakini kuna mazingira ambayo mtoto anaweza akachukuliwa na baba yake hata kabla hajafikisha miaka 7.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano, ikithibitika kwamba mama hawezi kumlea yule mtoto, yani hawezi, yani kuna mazingira ambayo mama hana uwezo wa kumlea yule mtoto.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia labda mama amepata kichaa, unajua kabisa huyu mama ni kichaa, hawezi kumlea.
Mm.
Kwa hiyo ukathibitishe mahakamani ukathibitishe mahakamani kwamba mama yake hawezi kumlea huyu mtoto.
Mm. Amepata tatizo la akili. Mm.
Kwa hiyo baba atafanya application mahakamani ya kumchukua yule mtoto kisheria.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kisheria kabisa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 7 anatakiwa akae na mama yake.
Mama.
Lakini pia kuna mazingira ambayo baba hawezi tu kupewa mtoto kwa sababu imefikisha miaka 7, no. Kuna mazingira ambayo baba pia atapewa yule mtoto ikiwa kuna mazingira rafiki ya baba yeye kukaa na mtoto.
Mm.
Unakuta baba mwingine labda kazi zake ni za kusafiri.
Mhm.
Yeye mara nyingi anakuwa mikoani, utamwacha mtoto na nani?
Mwanza, Arusha, Zambia, Msumbiji.
Ehe. Kwa hiyo kuna mazingira rafiki ya kukaa na mtoto au mazingira ambayo sio hatarishi ya yule mtoto, anaweza akakaa na baba yake kwa mazingira ambayo mtoto hayahatarishi usalama na maisha ya mtoto.
Mm. Mm. What? Mm.
Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, ikifikisha miaka 7 mtoto anaweza kwenda kwa baba, lakini mtoto anakaa kwa mama mpaka umri wa miaka 7.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali kuhusu msaada wa kisheria.
Usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Everlasting Legal Aid TV, ambapo pia tunapatikana katika Instagram, Facebook na Twitter kwa Everlasting Legal Aid Foundation.